Illa huwa al-hayyul qayyum.
Vipi nimpe? Shehe vipi?
Samahani kaka. Mimi nahisi nije siku nyingine bosi wangu.
Shehe wangu hapana kwa kweli. Useme hela yote ambayo unahitaji mimi nitakupatia. Wewe usio na wasiwasi kwenye upande wa hela baba. Yaani sio kikubwa mke wangu kae sawa. Si ndio shemeji yangu?
Mume wangu, lakini hujamalizia bado. Utapata hela yoyote unayoitaka.
Bwana, mfanye mke wangu akae sawa jamani. Nakuomba sana.
Bwana kaka, utanisamehe bwana. Nitakuja siku nyingine.
Shehe samahani lakini mbona nitakupatia hela yote unayohitaji shehe.
Mume wangu, lakini bado hatujamalizia kazi.
Naomba tuondoke.
Sister, kuna nini? Mbona sielewi?
Mimi mwenyewe sielewi.
Mke wangu vipi kwani?
Tilumba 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 veve tilumba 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 veve tilumba tilumba tilumba.
Tizame kwanza. Kuimba mwenyewe hujui. Hivi wewe dada, umeshasahau majukumu yako humu ndani eh?
Kwani nimefanyaje jamani?
Wewe unataka hizo kazi zote nani afanye humu ndani? Yaani hujui tu ulivyotoka. Hivi kwa nini usiondoke kwenu? Yaani natamani siku moja tu nije nimwaye hili shavu nikaitupie huko.
Hivi mbona unapenda sana kuniandama? Mbona mimi kila mnachoniagiza nafanya kila kitu tena kwa wakati?
Kwa hiyo ulitaka vile vyombo kuosha ndani pale? Hujui majukumu yako eh?
Nyinyi hapa mimi simeniita. Nimekuja mwenyewe hapa. Simeniita nyinyi wenyewe. Kwa hiyo kama hamnitaki, mseme tu niondoke. Mimi siwezi kupangania hapa.
Eti tumekuchoka. Yaani mimi, yaani sio kutuchoka, kuchoka. Yaani mimi ndo nimekuchoka, nimekuchoka tena. Hivi kwa nini usiondoke kwenda kwenu? Umeoa wewe huko kwenu? Rudi kwenu dada.
Hiyo msema wewe. Ila sio wenye nyumba ambao umenileta. Au wewe ndio umenileta hapa mimi?
Ha, wewe sio bosi wangu si nini? Afu wewe unahisi unijui wewe. Yaani wewe nitakuja nikushike siku moja nikukunje kama samaki mbichi. Muone kwanza jinsi alivyo. Mimi nywele ile kama chizi.
Sasa ndio umefanya nini? Yaani hakuna siku unanikwaza kama leo. Ndio umefanyaje sasa? Yaani mimi nakupeleka kwenye madili. Umeshindwa kumsomea mtu maisha njiani.
Mke wangu, hebu naomba nisikilize. Ile nyumba ina maagano. Na yale matatizo wameyaleta wenyewe ndani ya nyumba. Yale sisi yaani yale matatizo nilivyoona mimi, nikaona haya matatizo kuyatatua si hatuwezi.
Kitu gani ulichokiona wewe? Yaani ukiwa nyumbani unasoma sura zote. Umefika kwa mgonjwa umesahau hata sura uliokuwa unaisoma. Yaani leo ndo naamini maneno ya watu wanaosemaga kwamba watu wasiokuwa na kichogo nyuma akili hawana. Leo ndo nimeona.
Hivi mke wangu umesha kunipeleka sehemu nikamfanyia mtu dawa nikamsomea nikakataa. Ile nyumba ni nzito. Nilichokiona mimi ndani ya ile nyumba. Laiti ninavyokujua wewe mke wangu ungemuona yule mtu pale, basi haki ya Mungu ungekwenda mbio mpaka yani ungemaliza mitaa yote kwa ninavyokujua.
Yaani usitaki kunikosa kwa maneno yako najua eh. Tumepata pesa ndefu saa hizi tungekuwa wapi? Ndio maana maisha yetu yanashindwa kuendelea mbele kwa sababu hauko makini na kazi yako.
Kwa hiyo mke wangu kumbe leo unanitukana.
Yaani kuanzia leo tukifika nyumbani kila mtu hatalala upande wake. Sijui unanielewa? Kama hujawahi kuona mzungu wangu unavyolala, yaani leo ndio itakuwa mara ya kwanza. Nakwambia kabisa.
Kwa matatizo ambayo yamo ndani ya ile nyumba. Hata mzungu watatu tulale, potelea mbali. Lakini mimi kwenye ile nyumba sirudi. Wacha wamalize wenyewe matatizo yao. Siwezi kurudi mimi kwenye ile nyumba. Twende nyumbani.
Kwa hiyo umeridhika kuikosa hela, si ndio?
Twende nyumbani.
Umeridhika na maisha yako kimaskini? Wewe mwanamume.
Tutaongea nyumbani mke wangu, twende nyumbani.
Vipi?
Safi. Wifi. Kwani kaka ameelekea wapi? Maana nimwangalia ndani kwa hata sijamuona.
Ulikuwa na shida naye?
Ndiyo alikuwa na shida naye.
Kakako ameenda mjini. Nimemtuma aende kuniangalizia dawa kukausha vidonda vilivyonikuta huko mgongoni huko.
Kwani wifi, ulipatwa na nini? Maana unajua mimi siku ile hata sikuelewa chochote. Mimi mwenyewe najishangaa tu nimejikuta nimelala pale chini, hata sijui yani imekuwaje kwaje mpaka nimemlalia mdogo wako.
Yaani kama wewe ulivyokuwa hujui, na mimi ndo sijui hivyo.
Aisee, changamoto.
Ah, mimi sijui kwa kweli. Mimi wewe na majanga yangu hapa, ngoja kwanza yapoe majanga yangu ndio naweza nikajadili kitu kingine kwa kweli. Hem, nenda pale kwenye dressing table utakuta mafuta fulani kama olive oil. Hem, kaite uje kunipaka paka huko at least labda ngozi ilegee.
Kwa hiyo umetoka na vidonda kabisa?
Mm.
Eh, siku. Wewe kuchukulia. Wifi. Yaani kuondoka sasa hivi tunataka ushapitiwa na usingizi. Yaani sasa hivi tu kutoka sasa hivi tu ushalala tena.
Sina umekaa sana huko ndani.
Yaani sasa hivi tu wifi nimetoka naambia nimekaa sana. Haya mafuta haya hapa sasa. Nini tena?
Wewe sana. Unajua sina kidonda hata kimoja.
Wifi na unajua una masiala. Sasa maumivu siyasikia na sasa hivi tu nimetoka dakika moja tu naambia unaumia.
Na hakuna kidonda.
Eh, makubwa. Kwa hiyo tunafanya sasa kuhusu dawa.
Sana sina. Yaani amini ninachokwambia, yani sina. Yaani hata maumivu siyasikii tena. Yaani amini ninachokwambia sisikii maumivu hata kidogo sana.
Eh. Makubwa. Kwa hiyo dawa unatumia tena au niondoke nayo?
Sina tumia nini wakati sina maumivu popote? Unajua maajabu sana.
Eh, yaani mimi kwa kweli mauzauza hata siyaelewi humu ndani. Eh, haya bwana. Mimi niko ndani.
Sasa nimepona ponaje? Unajua naona maajabu wakati mwingine. Makubwa. Kwa hata alama hamna. Na kama mauzauza. I see. Nitakuja kusimulia jukuu zangu nikizeeka. Sasa ninapona ponaje? Nimepona pona vipi? Wewe Dosa? Dosa?
Abe.
Njoo. Umemaliza kazi zako?
Ndio.
Sawa. Nenda chumbani kwangu, nenda pale kwenye ninapoweka mikoba yangu, kaite mkoba mwekundu. Nenda kanunue mbaazi na nazi. Viungo vyote vipo ndani, sawa? Sawa. Fanya haraka.
Nakuona una run tu, unatembea, una heng heng. Na unaenda wapi?
Naenda sokoni kuhemea.
Na unaenda kununua nini?
Naenda kununua mbaazi nipikie mabosi zangu. Alafu, kwa nini unapenda sana kunifuatilia fuatilia? Niache, usiniingilie kwenye anga zangu.
Kazi mzuri sana na kazi yako unafanya jitihada, lakini kazi zetu abadan usifanye kwa vizuri. Kwa nini?
Labda tu nikwambie, kwa sasa hivi mimi sitaki tena kupelekeshwa. Niache, sitaki kuwa mtumwa tena kwako. Niache nifanye mambo yangu, nifanye chochote kile ambacho mimi najisikia kukifanya.
Mimi noma, mimi KIGAGULA. Mbazi kwa wari sio mchezo. Yaani sasa ukipata na za Rufiji sio poa. Nigee maokoto nikupe mbazi.
Okay.
Acha ukali. Zingatia maokoto nikupe mbazi. Zingatia maokoto. Hapo sasa tupo sawa kabisa. Na swali moja tu. Kwa nini unishirikishi sasa hivi? Tangia umeenda tauni basi unikataa kabisa. Kwa nini?
Alafu kingine, leo hiyo mara ya kwanza na ya mwisho kuendelea kunifuatilia. Niende popote pale ambapo mimi najisikia. Sitaki tena unanifuatilia fuatilia, naenda wapi, nafanya nini? Mimi sasa hivi naweza kufanya chochote kile. Si unanielewa?
Kelele, unanikera, unanitia hasira, unaniuzi, nitakutoa uhai wako, nitakuua. Hapa nitakutoa nafsi yako. Foko, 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 kelele, hapa unanikera.
Wala hunitishi kwa sababu mimi mwenyewe sasa hivi nina nguvu. Kwa hiyo naweza kufanya chochote kile ninachojisikia na huwezi kunifanya chochote.
Sawa. Umekuwa sasa hivi. Naona unabadilisha unamaliza kampuni tu. Mara Maxi, mara si nini? Umekuwa, ushakuwa mkubwa. Kwa hiyo siwezi kuishi na vile tena. Hata siwezi. Abadan. Nyamaza.
Dosa, kwani unadharau mfalme wako? Maana mfalme huyo ndio mfalme huyo, huyo Dosa. Wewe kwa kile msebwa mfalme wako.
Hapana mama, sio kwamba nimemdharau. Ila naona kama ananifuatilia sana. Yaani kila anachokifanya anataka ajue na mpaka ruhusa yake. Na wakati mimi sasa hivi ninaweza kufanya chochote ninachokitaka.
Huyo ndo mfalume, huyo mfalume huyo ndo mfalume wene. Sasa leo ndio msebwa kwa sababu ya kile.
Hata kama mama, nimechoka kuwa mtumwa. Kwa nini asiniache nikafanya mambo yangu? Mbona mimi simfuatilii?
Sasa huyo ndo mfalume. Ndio twandengele kwa tunkema huyo ndo mfalume we. Mfalume wako.
Mama, huyu mwanao minyoyo mikubwa michafu. Amekuwa huyu. Tangia ameanza kuisha kampuni basi alifanya amekuwa sana. Kwa hiyo nitamtoa uhai wake. Sitaongelee sana. Ananikera, ananiuzi. Mama, mimi sio mtu mzuri. Huyu mtu mdogo sana. Nishamsafirisha.
Kutianga tianga mpongote.
Kaiba yanga mikongo, kaiba yanga mikongo.
Kutianga tianga mpongote.
Kaiba yanga mikongo, kaiba yanga mikongo. Mama, umenikosha maana nilikuwa na hasira, nilikerekwa sana. Yaani mudi yote ilitoka. Na leo nimekomesha Watanzania mbaazi wenyewe. Kumbe sio mbaazi. Na wanafanya fanya kazi. Ah, badan, sio fanya kazi yule. Kumbe nikija kazi. Atanikoma.